Bro, ukiona ongea please. Mathe alibuy shamba na saa hii nasikia wanasema title deed iko na jina ya brother yake. Ana claim hiyo shamba ni yake. So one thing, ukiwa such a case venye mfuasi anakuja, "Brother, tafadhali ongea about hizi kesi." Zingine nalemewanga kuongea kwa sababu haziko direct. That is why huwa na offer service ya nasemanga one on one, you can settle a consultation fee tuweze kuwasiliana. Otherwise pia unaweza tembea ofisini na kuna utasettle consultation fee tuweze kuongea. Pia thirdly, unaweza niambia nikuje in your location, as long as utasettle the consultation fee pia nitaweza kukuja, kwa sababu hii kesi yako iko na a lot of hearsay. Unasema madhe alibuy shamba na saa hii nasikia wanasema title deed iko under jina ya brother yake. So one thing, the scenario zenye naweza gauge hapo, mamako alipeana pesa lakini hakununua shamba. So sema mama alipeana pesa lakini hakununua shamba, kwa sababu kununua shamba inamaanisha pesa ilitoka kwake ikaenda kwa mwenye shamba, na legal possession ilitoka kwa mwenye shamba ikakuja kwa madhi. That is what is called buying. Sasa kama wafuasi wangu nikionyesha hii ni glucose. Mimi nimenunua hii glucose, that is why najitumia jina buy. Nimepea supermarket pesa zangu na wao wamepewa, wamenipea hii. So another example ni hii keki yenye nakula. Hii keki mimi nilienda kwa supermarket nikapeana pesa na wao wakanini. So what happens, your mother alipeana pesa kwa sababu kama shamba ilikuja kwa jina zake hatungekuwa na hii kesi yote. Kama shamba ingekuwa jina yake alafu kuta imeenda kwa brother yake, we would just investigate. Kama brother yake amefake documents, atafungwa kwa forgery. Anytime uko na kesi ya forgery unapigwa miaka 2 ama 3 Kamiti kabla tuanze kesi. So that hiyo ndio kweli. Na kama shamba ni ya possession, kama legal possession ingekuwa imehama kwa mamako, the only person anaweza toa legal possession ni either mamako ama koti. Na mwenye ingine venye tunasemanga ati naweza kuwa na title deed iibiwe ifanye nini, hakunanga vitu kama hizo, as long as title deed ni yako. So another thing yenye naweza kuuliza, mamako alifanya land search? Tena hii shamba ilitoka kutokaje? So vyenye unasema that madhe alibuy shamba na saa hii wanasema title deed iko under jina ya brother yake. Kuavoid hiyo hearsay, kuavoid hiyo legacy, unasema hujui, unasikia, saa hii nasikia. So that is a hearsay. Fanya hivi, fanya land search ya hiyo shamba saa hizi. Land search kama itakwambia, pata surveyor wako akusaidie upate green card. Green card iko na transaction ya ile shamba zote, so tutajua kama kuna wakati shamba ili transfer ikakuja kwa jina ya mamako, tutaweza kujua. Again, kama wenye wanasikiza hii, kama uko Gulf, unatumanga brother yako akununulia shamba, kumbe brother yako ana sign shamba kama ni yake. So that is one dynamic with nini, kama sijaweza kujibu ama kama sijaelewa, my number is always in the bio. You can always reach me out. I charge a consultation fee via phone call na pia via visit in the office na nitaweza kukusaidia. Thank you.